Maya Mia ni mwanadada ambaye anatoka Macedonia ama ni mzaliwa wa Macedonia, ambaye huyu ni makeup artist, ambapo amefariki kwa kudaiwa kuwa amejipiga risasi. Msiba huu hapa Tanzania umewagusa watu wengi, lakini hasa hawa mastaa wawili, kuna Ommy Dimpoz pamoja na Idris Sultani, na ikidaiwa kwamba hawa wote wawili waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Maya Mia. Sasa tuanze na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz amekuwa tight sana na huyu dada ambaye ni makeup artist ambaye amewahi kuishi Tanzania kwa zaidi ya miaka 10, ambapo mume wake alikuwa ni Mtanzania. Kupitia Instagram, Ommy Dimpoz kwanza amebadilisha profile picture, kaweka picha ambayo yupo na Maya Mia. Kama ambavyo unaiona kupitia pia Insta story hapa, Ommy Dimpoz ameweka emoji ya kopa, ikiwa emoji hii imekatwa katikati, kwa maana yake inaonyesha kwamba ame be broken. Kuna nyingine hii ambayo amepiga yeye pamoja na Maya Mia, ambapo kwa chini hapa kaandika RIP my love, na mwishoni kuna emoji ya kopa ambayo imekatika katikati ama imepasuka katikati, ikimaanisha maana yake hapo ame be broken heart. Imeshtua watu wengi sana, hasa mazingira ya kifo chake, kwa sababu Maya Mia amejishoot. Kwa hiyo haijajulikana taarifa rasmi kwamba amejiua kwa sababu ipi. Kwa hiyo taarifa ndo zipo hivyo. Pole sana kwa Ommy Dimpoz, lakini baada ya kukaa Tanzania miaka 10, baadaye alihamia South Africa. Huyu Maya Mia alikuwa anafanya makeup kwa mastaa na wasanii mbalimbali huko South Africa. Sasa tuhamie kwa Idris Sultani, maana sio tu kwa Ommy Dimpoz ambaye alikuwa ni girlfriend wake wa hivi karibuni, lakini vile vile Idris Sultani anaomboleza kifo cha mrembo huyu, ambapo mwaka 2018 alikuwa ni girlfriend wake, ambapo waliachana, lakini baadaye walikuwa kila mtu anaendelea maisha yake, lakini walikuwa ni washikaji. Sasa kutokana na kifo chake Maya Mia, ambacho kama nilivyokueleza hapo mwanzo kwamba inadaiwa kuwa amejiua kwa kujipiga na risasi. Sasa Idris Sultan na yeye kapitia pia Instagram kuomboleza msiba huu, kaweka videos ambazo walikuwa pamoja kama wapenzi na ameandika chini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akimaanisha kwamba sisi hakika ni wa Mungu na kwa Mungu tutarejea. Kwa hiyo ameweka tu hivyo caption fupi, lakini hii story sio kwamba wanaifahamu watu wengi zaidi ya watu ambao wanafuatilia ama walikuwa wanafuatilia. Kwa hiyo watu wengi wanahisi pengine labda dada atakuwa ana shoot vile na nini, lakini pia Idris Sultani kwa mfululizo wa hizi posti kwa Ommy Dimpoz pamoja na kwa Idris Sultan inaonyesha kabisa kweli msiba upo, na Idris Sultani ameshare hizi videos.
Which one is gonna win?
Yeah, Australia or Denmark.
I think Denmark.
Denmark.
Yeah.
I mean, it's 1-1. It's like the 78th minute. I'm not really sure. I'm with you though.
I think you're winning, yeah.
But this one I'm with you. Denmark, Denmark.
You're saying? Say it. What do you want to say? Really, are you sure? When you told me what's up, that's what you wanted to tell me.
No.
What do you want to say?
First of all, Kwanza,
Yep. Question again.
you being shy.
Are you dating?
Yes.
Who are you dating?